Beautiful ladies and gentlemen, brothers and sisters, it's another beautiful Tuesday. Bwana, ni mishale ile ya saa 10 kamili jioni JAHALIA TV tunazungumza dunia. Bwana, kipindi cha leo Maiki Kitaani Kwako, tupo mitaa hii hapa ya Mbugani na leo tumekuja na mada inauliza kwamba kati ya sarafu na noti kipi kina thamani? Bwana, uko na mimi wananiita David Malume, wanapenda kuniita Brother Mentor, smart sana, handsome brother man, topless. Huwezi nifananisha na my brother man. Bwana, au sio? Tunaenda kupata mawazo ya wadau mbalimbali mtaa huu hapo wa Mbugani, kati ya sarafu na noti kipi kina thamani? Bwana, au sio? Kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho ya maana tunaenda kupata mawazo mawili matatu hapa kama brother zangu. Nakuta mabrother wamepoa pa. Oh, inakuwaje bro?
Kama kawaida sana.
Mzuka kabisa. Mitikasi inasonga lakini biashara hapa vipi?
Ai, inasonga babu.
Viatu bei gani, bei gani hapa?
Viatu hapa kuna vya teni, kuna vya dasi kulingana na kiatu chenyewe.
Au sio? Kwa hiyo lika lote tunapata, maskini tajiri wote tunapata.
Wote lazima vae viatu, hamna kuvaa ndala.
Au sio? Bwana, brother yangu, na kipindi kinaitwa Maiki Kitaani Kwako, na leo nipo na swali linauliza kati ya sarafu na noti kipi kina thamani?
Noti na thamani blaza.
Noti na thamani. Kwa nini noti ndo na thamani?
Noti na thamani kwa sababu hadi leo hakuna shilingi ya shilingi 10,000.
Au sio?
Ila kuna noti ya shilingi 10,000 ambayo tunajua Tanzania ndio hela ya mwisho kwa baba.
Ndo hela kubwa ya mwisho. Kwa hiyo kati ya hii kile kishilingi 500 na 10,000, 10,000 ndo na thamani kabisa kuliko
10,000 na thamani, huwezi kumaisha shilingi 500 kwa sababu tunakumbuka zamani kwa tuna shilingi 500 ya noti. Kwa hiyo shilingi 500 leo ya noti iliweza kuvinunua vitu vya leo hii shilingi 500 ya shilingi haiwezi kununua, yani haiwezi kanunua.
haiwezi kununua kabisa. Bwana, sio jina lako unaitwa nani brother?
Naitwa Johnson Chrysostom.
Johnson. Bwana, huyu alikuwa ni brother Johnson, anakutana na Bisho hapa amepoa. Inakuwaje bro?
Kama kawa.
Shwari kabisa.
Mambo baridi.
Mitikasi inasonga lakini.
Kama kawaida baba.
Bwana, brother yangu, na kipindi kinaitwa Maiki Kitaani Kwako, na leo nimekuja mitaa hii hapa ya Mbugani na swali lako linauliza kati ya sarafu na noti kipi kina thamani?
Sarafu mimi naona ndo ina thamani.
Ina thamani. Bwana, kwa nini sarafu ndio ina thamani?
Sarafu ina thamani sababu ile imetengenezewa madini.
Tengenezewa madini au
Madini afu pia inakaa muda mrefu.
na
Haichaniki wala nini.
kwa hiyo madini gani? Hebu nitajie hata madini mawili fulani hivi yanapatikana.
Mfano dhahabu, nanili kuna dhahabu, kuna ile rubi, alafu kuna madini fulani hivi yanaitwa madini fulani, madini ya shaba.
Yanapatikana mle ndani au sio? Bwana, jina lako ni nani brother?
Anaitwa Deus Dizo.
Deus Dizo. Bwana, huyo ni brother Deus bwana, na leo tumepata mawazo mawili matatu hapo kati ya sarafu na noti kipi kina thamani. Na wewe pia sijakuacha mbali, unaweza kudondosha comment yako hapo kati ya sarafu na noti kipi kina thamani. Tunaendelea kupata mawazo mawili matatu ya wanamtaa huu hapa wa Mbugani, na nakutana na Bisho hapa amepoa. Inakuwaje brother?
Kama kawa ni furu man.
Mzuka kabisa. Au sio man?
Kama kawa.
Bwana, brother yangu, na kipindi kinaitwa Maiki Kitaani Kwako.
Ndio man.
Na swali langu hapa linauliza kati ya sarafu na noti kipi kina thamani?
Bora hapo ni kati ya sarafu na noti.
Mwanangu.
Bora sarafu man.
Sarafu ndo na thamani.
Ndio ina thamani.
Kwa nini bado man?
Kwa sababu nini? Sarafu ukiuza unapata kipato kikubwa tofauti na pesa.
Pata kipato Jina lako ni nani mwanangu?
Naitwa Coco Team Nyama.
Au sio?
Man.
Nakubali, I appreciate sana bro.
Moja sana.
Nakubali. Bwana, niko mitaa hii hapa, mitaa ya Mbugani. Bwana, inakuwaje brother?
Oh, kama kawa ni fulu sana mwanangu.
Mzuka kabisa. Bwana, na kipindi kinaitwa Maiki Kitaani Kwako. Na swali linauliza kati ya sarafu na noti kipi kina thamani?
Kati ya sarafu na noti. Sema kwenye sarafu hii hapo inaheshimika sana.
Inaheshimika sana. Kwa nini hiyo?
Inaheshimika sana. Inaheshimika kwa sababu sarafu, hiyo sarafu unaweza ukatunza watoto asubuhi hela za vitumbua, lakini noti unaweza ukaitunza tu kwa maelekezo mengine mengine tu, mengine hivyo, si ndio?
Maelekezo mengine. Nakubali kabisa. Jina lako ni nani?
Oh, mimi naitwaga Kapalo, yani mtu mbadi hapa nini, mfanya biashara nini wa mitumba sana mwanangu, anapatikana pande hizi hapa.
Au sio kabisa. Mitumba inapatikana lakini kwa wote wa maskini wote tunapata.
Sema inapatikana kiaina tu mwanangu, sio kama zamani yani.
Changamoto gani ambayo je kama wafanyabiashara wa mitumba mnaipata hapa hivi sokoni?
Changamoto zipo babu. Unaweza akaja hata mteja akaja akajaribishia nguo kama hivyo. Afu akapita hivi, ana asichukue hata moja. Au anaweza akakwambia bei ya, au anaweza akananilia, yani yeye amekuja kwa bei yake, tofauti na sisi tunavyozichukulia, si unaelewa?
Changamoto sana. Bwana, haina noma brother yangu, shukrani sana. Bwana, location yangu inasoma mtaa huu hapa wa Mbugani na tunaendelea kupata mawazo tofauti tofauti. Bwana, endelea kudondosha comment hapo. Na nakutana na mabraza zangu hapa wamepoa. Kwema bro?
Safi.
Kwema kabisa. Nakoje bro wangu?
Salama kwema.
Kwema kabisa. Bwana brother, na kipindi kinaitwa Maiki Kitaani Kwako, na leo mada yetu inauliza kwamba kati ya sarafu na noti kipi kina thamani? Wewe katika mitikasi yako, biashara zako hapa na pale, kati ya sarafu na noti kipi kina thamani?
Kwanza kwa majina naitwa Juma Rashidi, napatikana hapa soko la jioni. Mimi kwa ufahamu wangu najua zote zina thamani kwa sababu zote ni pesa.
Kwa mfano huwa wanasema kwamba sarafu Ina thamani kuliko noti kwa sababu yenyewe imetengenezewa madini, kwa hiyo ina thamani kuliko noti. Hiyo imekaaje wewe kwako unaichukuliaje?
Thamani hatuangalii madini tu, ili mradi inaitwa pesa, zote zina thamani.
Zote zina thamani. Jina lako umesema unaitwa nani brother?
Juma Rashid.
Juma Rashid. Bwana kwaje bro?
Safi.
Kwema kabisa.
Kwema.
Bwana, na mada yangu inauliza kati ya sarafu na noti kipi kina thamani? Wewe kwako wewe, kati ya sarafu na noti kipi kina thamani?
Zote naona zina thamani.
Zote zina thamani. Sio kwa nini zina thamani? Maana wanasema kwamba vyote haviwezi vikawa pamoja, vikawa na vinalingana uwezo. Wewe kwako kweli vyote vina thamani?
Zote zina thamani.
Vina thamani au sio? Jina lako unaitwa nani mwanangu?
Ibrahim Joseph.
Ibrahim Joseph. Bwana, haina noma bwana, mabrother zangu, kazi njema. Shukran sana, na location yangu inasoma mtaa huu hapa wa Mbugani, na naendelea kupata mawazo mawili matatu kwa wanamtaa. Endelea kwa pamoja na mimi mwanzo hadi mwisho. Unaniita Malume Brother Meto. Yes, we go. Na kwa mzee?
Safi.
Kwema kabisa. Bwana, jina lako unaitwa nani?
Naitwa Elias Yob.
Elias Job. Bwana, na swali langu linauliza kati ya sarafu na noti kipi kina thamani?
Hapa naona sarafu.
Sarafu ndio ina thamani. Kwa nini mwanangu?
Sababu sarafu inakaa kwa muda mrefu sana.
Inakaa kwa muda mrefu kuliko noti. Kwa hiyo kwa mfano ungepewa nafasi ya kushauri serikali, ungeshauri waziondoe kabisa hata.
Waziondoe kabisa.
Ziondoe kabisa. Haina noma. Inakuaje mzee?
Salama kama kawa mwana.
Kwema kabisa. Mitikasi inasonga lakini.
Fresh mwana.
Bwana, na swali langu linauliza kati ya sarafu na noti kipi kina thamani? Wewe kwako wewe katika mishemishe za hapa na pale biashara, sarafu na noti kipi kina thamani?
Hai, vyote vina thamani.
Vyote vina thamani. Sio kwamba wanasemaga kwamba mara sarafu ina madini, kwa hiyo wenyewe ndio ina thamani kuliko noti. Hiyo wewe kwako unaionaje?
Hamna, vyote vina thamani, maana ili upate noti lazima kwanza uanzie kwenye sarafu, uijue sarafu.
Ndio utapata noti.
Hey, Mwita Wambura.
Bwana, jina lako ni nani brother? Mwita Wambura. Bwana, noma. Inakuaje mzee?
Salama kwema.
Kwema kabisa.
Shwari kabisa.
Bwana, na kipindi kinaitwa Mike Kitani Kwako, na swali linauliza kati ya sarafu na noti kipi kina thamani? Wewe kwako wewe nini kina thamani kati ya sarafu na noti?
Mimi naona vyote zina thamani.
Vyote vina thamani.
Ndio.
Kwa nini vina thamani vyote? Kwa kwamba labda hiki noti ni kubwa na inaenda hadi shilingi 10,000, lakini sarafu inaishia shilingi 500. Hiyo wewe kwako unaionaje?
Mimi kwangu naona noti ndo ina thamani, maana ile inaishia ni hela kubwa.
Hela
Sarafu inaishia bado chukulie 500.
500.
Ehe, umeona?
Kwa hiyo noti ndio yenye thamani.
Noti kwangu mimi naona ndo ina noti.
Na majina lako unaitwa nani?
Naitwa Matias.
Matias.
Ndio.
Bwana, ina noma, na location yetu hii hapa inasoma mtaa wa Mbugani, na nakutana na brother huku amepoa anakula muziki. Inakuwaje mzee?
Fresh kama fresh.
Kwema kabisa. Bwana, na kipindi kinaitwa Mike Kitani Kwako, na swali langu nauliza kati ya sarafu na noti kipi kina thamani? Wewe kwako wewe hapa biashara yako kipi kina thamani?
Hapo mimi naona noti.
Noti ndio ina thamani.
Ndio.
Kwa hiyo sarafu hii kabisa hata iondolewe kabisa, yani isiwepo.
Hata isiwepo kabisa.
Au sio?
Unyama.
Bwana, redio hapo unauza bei gani?
Hapo hivi nauza kuna 15, kuna 25, unyama ni mwingi.
Mwenyewe ni mwingi au sio? Bwana, jina lako ndio nani mwanangu?
Naitwa Jose.
Jose. Bwana, huyo ni Jose na anasema kwamba yeye kwake noti ndio ina thamani, na location yangu inasoma mtaa huu hapa wa Mbugani Mbola. Endelea kuweka comment zako hapo, na wewe kati ya sarafu na noti kipi kina thamani? Uko na mimi Malume mwanzo mpaka mwisho. Yeah, we out. Kutana na brother yangu. Penda kwaje mzee?
Shwari, niambie.
Kama kawa kabisa.
Fresh.
Jina lako unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Gaston.
Gaston.
Yeah.
Bwana Gaston, na kipindi kinaitwa Mike Kitani Kwako, na swali langu linauliza kati ya sarafu na noti kipi kina thamani?
Chenye thamani?
Kati ya sarafu na noti, kile sarafu cha shilingi 500 kile na noti ya shilingi 10,000.
Hapo mimi nahisi kila kitu kina nafasi yake.
Kile kitu kina nafasi. Kwa hiyo wewe kwenye mitikasi yako ya biashara nini, ukipewa noti na ile sarafu kwako kina thamani kipi?
Sarafu inaweza ikawa na thamani zaidi kwa sababu kwenye pesa ndo inaanzaga.
Ndio inaanza yenyewe.
Yeah.
Kwa nini? Maana huo unasema sijui ina madini. Wewe madini unaweza ukanitajia hata madini mawili hivi matatu yanayopatikana kwenye sarafu.
Madini kuna dhahabu, kuna sasa sijajua hii silver ni sijui almasi, sielewi.
I don't know bwana. Jina lako ni nani bro?
Gaston.
Bwana Gaston. I don't know, mashukrani sana bro. Bwana, location yangu inakukumbusha ni ile ile tu mitaa ya Mbugani, na tuendelea kupata mawazo mawili matatu, na nakutana na brother yangu hapa amepoa. Inakuwaje mzee?
Fresh.
Kama kawa kabisa.
Kama kawa kabisa.
Jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Vincent.
Vincent.
Yeah.
Bwana, na swali langu hapa linauliza kati ya sarafu na noti kipi kina thamani?
Kwangu mimi naona noti ndio ina thamani.
Noti ndio ina thamani. Kwa nini noti ndio ina thamani?
Ni kwa sababu Angalia noti, yani ukiwa na sarafu ni
Noti yenyewe ndio inakuwa na hela kubwa, au sio?
Yani tuseme saa hizi kwa jinsi tulivyo, noti ni hela kubwa kwa sasa, maana ukiangalia ukiwa kwa mfano na yani tuseme tu noti ndo kitu kilivyo saa hizi
Kubwa, au sio? Bwana, wewe una mishemishe gani hapa mtaani?
Mishemishe ni kama hivi, mimi ni wakala, ni FL na sajili, ni wakala wa kuuza laini na kusambaza.
Umeniambia hapo kabla kwamba wewe ni msanii, si ndio hivyo?
Ya, na msanii pia ni msanii.
Jina wa sanaa, au sio?
Wa sanaa.
Unafanya muziki gani wewe?
Ni Bongo Flava tu.
Bongo Flava, au sio? Unaimba hip hop au unaimba R&B nini?
Ya, hiyo hiyo R&B.
R&B, au sio? Unaweza ukatupiga hata kionjo kidogo.
Ya, naweza.
Yeah, hebu tupe mambo hapo.
Sawa. Issue na nyimbo nyingi, sijui nipige upi hapo, kionjo kipi ipo.
Chagua tu nyimbo unaikubali, nyimbo fulani hivi nzuri nini?
Sema
Upiga, afu mwisho wa siku ukimaliza kupiga uwaambie na watu kwamba unapatikana kwenye social media labda mitandaoni na nini wakufuatilie.
Ngoja nianze na mtandaoni. Kwenye media napatikana YouTube, ukiingia YouTube ukiandika Vini Music unaweza ukanipata. TikTok, nani, Facebook ni hivyo hivyo tu, ukiandika Vini Music unaweza ukanipata. Kwa hiyo tayari zipo, kuna kazi mpya nyingi tu zipo mlo Na kuna zingine zinakuja tena nzuri zaidi na zile zilizopo sasa.
Zinakuja, au sio? Kabisa kabisa. Unatumia jina gani?
Ni Vini Music.
Vini Music.
Yeah.
Kwa mfano kama mtu ambaye anahitaji kufanya kazi na wewe, anahitaji labda kupata namba yako ya simu.
Namba ya simu anaweza kaipata. Kwa mfano akiingia hata pale YouTube kwenye akaunti yangu namba ya simu ipo pale, kwa anaweza kaipata, lakini hata hapa sio mbaya, naweza tu nikaiweka afu mwenye nani 07 50 84 31 22 ni ya Voda. Kwa
Anakucheki muda wote kwa hewani.
cheki hapo nipo online
Bwana, hebu tupe hicho kionjo hapo cha sekunde 20 fulani hivi kidogo tu.
Kidogo tu.
Yaliyopo yapo kidogo tu.
Yenyewe yamo, maana ni unajua unapofanya kitu unafanya toka moyoni. Kwa ni vitu vile naamini kipo kiko fresh na ya kwa ni vitu kweli kweli, sio kwamba kile, yani ni vitu kweli kweli mimi mwenyewe navikubali.
Nakubali, au sio? Haya, hebu tupe maelekezo.
Ya, naomba mic nishike maana. Mwanzo nilikupenda eti wakati hujawadia ex, na nilikuhonga sieti gauni pia vitisheti, eti leo mimi naye unaniona katuni, penzi letu mimi nawe limegeuka uadui. Oh, sawa.
Bwana, kubali bwana Vini Music. Bwana, huyo ni Vini Music bwana, na kipindi chetu ni Maiki Kitaani Kwako kila siku ya Jumanne saa 10 kamili jioni bwana, usio upo na mimi Davin Balume, unapenda kuniita Brother Meta Smart That Handsome Brother Mental. Bwana, leo mada yetu ilikuwa nauliza kati ya sarafu na noti kipi kina thamani, na tumepata mawazo kwa mdau huyo bwana wa entertainment na ameweza kutoa maoni yake. Bwana, endelea kuwa pamoja na mimi mwanzo mpaka mwisho. Let's go. Bwana, kama nilivyokuambia location yangu inasoma mtaa wa Mbugani, na swali langu ni lile lile, kati ya sarafu na noti kipi kina thamani, na nakutana na baadhi ya wafanyabiashara hapa. Inakuwaje bro?
Shwari.
Kwema kabisa.
Kwema.
Kazi inasonga lakini.
Pole pole.
Bwana brother, na kipindi kinaitwa Mike Kitaani Kwako, na leo nimekuja kuwatembelea hapa mtaani na swali langu linauliza kati ya sarafu na noti kipi kina thamani?
Kati ya sarafu na noti chenye thamani ni sarafu.
Sarafu na thamani. Kwa nini?
Sababu sarafu sijawahi kukuta hata noti ambayo ina dhahabu ya dhahabu. Lakini kuna sarafu za dhahabu, za almasi, za madini mengi tu.
Kwa hiyo sarafu zote zimetengenezewa madini au sio?
Sio zote. Sarafu inapanda thamani kutokana na madini iliyotengenezewa.
Bwana,
Lakini kwa uthamani, kitu ambacho kinaweza kikawa thamani kubwa na kikakubalika ni sarafu, sio noti.
sarafu. Kwa hiyo unashauri tu hata hizi noti ziondolewe ibaki tu sarafu.
Ibaki sarafu.
Kwa sababu yenyewe ndio yenye thamani. Jina lako unaitwa nani brother yangu?
Yenye thamani. Naitwa Shabani Selemani.
Shabani. Bwana, huyo ni Sheikh Shabani bwana, ameweza kutupatia. Inakuwaje bro?
Mimi maelezo sitaweza kuyaeleza.
Au sio? Haina noma bwana. Kwema kaka?
Shwari kwema.
Kwema kabisa. Bwana, na swali langu hapa linauliza kati ya sarafu na noti kipi kina thamani?
Noti iache na heshima yake mzee.
Ina heshima yake au sio?
Noti iache kabisa mzee.
Kwa jina lako unaitwa nani brother?
Kwa jina naitwa Vincent Rutege hapa.
Vincent Rutega au sio? Haina noma bwana. Inakuwaje mzee? Kwema kabisa.
Oh, fresh.
Mzuka.
Full.
Bwana, na swali langu hapa linauliza kati ya sarafu na noti kipi kina thamani?
Noti.
Noti ndio na thamani.
Ina zamani noti.
Jina lako unaitwa nani mzee wangu?
Juma Limbu.
Juma Limbu. Bwana, haina noma bwana. Brother. Nilikuwa na mabrother zangu hapo na swali.
Na noti kipi kina thamani, na tumeweza kupata maoni tofauti tofauti. Na wewe pia endelea kudondosha comment yako hapo. Bwana, ulikuwa na mimi, endelea kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Wananiita Brother Mento. Yeah, I'm out. Inakuwaje bro?
Shwari, niambie.
Shwari kabisa.
Uko poa kabisa.
Fresh kabisa. Bwana brother, na swali langu hapa linauliza kati ya sarafu na noti kipi kina thamani? Wewe kama mfanyabiashara hapa na pale, sarafu na noti kipi kina thamani?
Sarafu.
Sarafu ndio ina thamani. Kwa nini yenyewe ndio ina thamani?
Si ndio ya kwanza kabisa hiyo kuna nini?
Yenyewe ndio ya kwanza kuanzishwa.
Kuanzishwa.
Jina lako unaitwa nani brother yangu?
Kwa hiyo inaitwa Mateso.
Mateso au sio? Haina noma bwana brother yangu. Inakuwaje bro?
Fresh fresh na.
Kwema kabisa.
Swali mambo nenda.
Mitikasi inasonga lakini.
Fresh mambo ni aje?
Mungu anasaidia tu. Bwana brother, na kipindi kinaitwa Mike Kitaani Kwako, na leo nipo mtaa yenu hii hapa, na swali langu linauliza kati ya sarafu na noti kipi kina thamani? Wewe katika maisha hapa na pale, sarafu na noti kipi kina thamani?
Kwangu mimi vyote vina thamani.
Vyote vina thamani.
Kikubwa hesabu ineti.
Ikamilike tu au sio?
Yes.
Wewe unasema kwamba sarafu ina madini na noti haina madini. Wewe kwako hiyo unaionaje? Ndio maana inaifanya sarafu inakuwa na thamani.
Kila pesa ina madini, pesa inayoitwa pesa.
Ina madini.
Yes man.
Au sio?
Yeah.
Jina lako unaitwa nani brother yangu?
Kwa majina naitwa Masai Safari Rupama Nyanda.
Au sio? Bwana inakuwaje bro?
Shwari, hali vipi?
Kwema kabisa.
Kwema kwema.
Bwana bro, na swali langu linauliza kati ya sarafu na noti kipi kina thamani?
Chenye thamani ni sarafu.
Sarafu.
Inatokana na madini.
Madini au sio? Wewe unanitajia hata madini mawili tu ambayo yanapatikana kwenye sarafu.
Kwenye sarafu hata dhahabu
Ipo kwenye madini.
ipo kwenye madini.
Nakubali. Jina lako unaitwa nani brother yangu?
Naitwa Protas Kurwa Rukata.
Bwana huyo alikuwa ni Bwana Protas na location yangu inasoma mitaa hii hapa ya Ukumbugani, na ulikuwa na mimi Brother Mento, endelea kuwa na mimi na pia sijakuacha mbali wewe, endelea kudondosha comment yako hapo kati ya sarafu na noti kipi kina thamani. Ulikuwa na mimi Brother Mento. Bwana tuendelee mpaka mwisho au sio bwana? Na leo nimekutana na wamama pale, nataka niwaulize mada yetu ile ile. Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Kwema kabisa.
We,
Naona mama, na kipindi kinaitwa Mike Kitaani Kwako, na leo nimekuja mtaani kwenu hapa, na swali langu linauliza kati ya sarafu na noti kipi kina thamani?
ambacho kina thamani ni noti.
Ni noti. Kwa nini
Ndio ina ubora zaidi kuliko sarafu.
kuliko sarafu? Kwa sababu yenyewe ndio kubwa, si ndio?
Ndo kubwa.
Jina lako unaitwa nani mamangu?
Mimi naitwa Jessica Pastori.
Jessica Pastori. Bwana dada, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Wala mama, na swali langu hapa linauliza kati ya sarafu na noti kipi kina thamani? Wewe kwako wewe kama mama unaelewa vipi kwamba sarafu na noti kipi kina thamani?
Mimi naelewa noti na thamani kwa sababu ni kubwa kuliko sarafu.
Noti ina thamani kuliko sarafu.
Ndio.
Huwa wanasema kwamba sarafu ina madini ndio maana inakuwa yenyewe ni thamani kuliko noti. Wewe unaionaje kwako wewe?
Kwangu mimi sijaielewa, naielewa noti.
Noti ndio ina thamani. Jina lako unaitwa nani mama?
Mimi naitwa Mariam Tamimu.
Mariam. Bwana, ulikuwa na mimi toka mwanzo wa kipindi na sasa tunaelekea tamati. Bwana, wananiita Brother Mento Malume, na leo mada yetu ilikuwa inauliza kati ya sarafu na noti kipi kina thamani, na tumepata mawazo ya mama zetu hapo, wanasema kwamba noti ndio ina thamani. Bwana usio. Na wewe pia tujakuacha mbali, unaweza ukadondosha comment yako hapo ukasema kwamba kati ya sarafu na noti kipi kina thamani. Maoni yako ni muhimu wewe mtazamaji wetu. Jahalia TV tunazungumza dunia, na kipindi ilikuwa ni Mike Kitaani Kwako, ni kila siku ya Jumanne saa 10 kamili jioni. Endelea kusubscribe, kulike, comment na kushare kipindi hiki bwana. Ulikuwa na mimi Malume, wanapenda kuniita Brother Mento, smart and handsome Brother Mento topless. Tukutane bwana mada ijayo, na unajua je itakuwa ni mada gani na utakuwa ni mtaa gani? Bwana, endelea kudondosha comment yako hapo, unataka tufike mtaa gani? Tunafika mtaa kwa mtaa. Bwana, uko na Brother Mento. Bwana, ulikuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho. I'm done.